Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa ufupi nikujulishe tarehe na kusudi la kongamano la mwisho kwa mwaka huu, kikosi kazi cha Injili kambi kuu Mbeya. Litafanyika tarehe ziitwazo za sikukuu. Tarehe ziitwazo za sikukuu, yaani siku zote za sikukuu, huku litakuwa ni kongamano la kifamilia. Kongamano la kifamilia. Kifamilia kwa namna gani? Siku ziitwazo za sikukuu kwa namna gani? Sikilize kwa uchache. Kwanza nianze na la sikukuu. Ukinisikiliza katika mahubiri mengi ya sikukuu zilizotangulia, kwanza kabisa mtu aliyeokoka kabisa, sikukuu haina tarehe fulani. Ye kwake huimba tenzi ile namba 56 inasema ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi. Sikukuu ya mcha Mungu kabisa ni kila anapokiri jina la Yesu, kumkiri Mungu na uwezo wake, inasababisha moyo kutulia, akili kujirefresh, mwili kupata afya. Mbona Yesu naye alifanya sikukuu kwa ajili ya kwenda kuongea na watu, kwa sababu ilikuwa hamna namna ya kuwapata watu watakuwa kwenye sikukuu ama watajua leo ni sikukuu. Lakini usikii Yesu alifungua mziki, alinunua nguo mpya, basi aliwaalika ndugu zake ama alienda kwa ndugu zake akacheza mziki huko, akafungulia CD na vitu kadha wa kadha. Pana, alikuwa anaenda ili akaongee na watu ambao wanajua ni siku fulani muhimu sana, ili aingize sikukuu ya wakati wote. Kwa hiyo mcha Mungu kabisa hana siku maalum ya inayoitwa sikukuu. Lakini sasa inawezekana kuna wakati ulikuwa ukisafiri kwenda kwa ndugu zako, mnaenda huko mnarogana, mnasemana vibaya, mnatambika na kujichukulia laana za kila namna. Sasa kama ni mtu ambaye huwa anataka kusafiri na kutapanya na kutumia pesa tarehe hizo, basi huu mwaka ufanye kwa namna tofauti. Huu mwaka hebu pesa yako ikuunganishe na Mungu. Itapanye pesa yako ikuunganishe na Mungu. Inawezekana ni mdau, mfuatiliaji, ni mkereketwa wa maisha ya kikosi kazi. Unatamani siku moja uabudu kikosi kazi. Tarehe za makongamano kama hizo ndizo zilizo na nafasi pana ya kulala, kushinda, kukaa, kujifunza, kuwa karibu na wanakikosi kwa sehemu kubwa. Hivyo pesa yako itapanye kwenye tarehe ziitwazo za sikukuu kwa kujaza maarifa, uzima, tumaini kwenye fahamu na kwenye mwili wako. Unaweza ukawa umemaliza vizuri sana mwaka kama utamalizia kwenye ibada. Unaweza ukaandaa vizuri mwaka ujao kama utamalizia mwaka kwenye ibada na utaanza mwaka ukiwa kwenye ibada, kwa sababu kongamano letu litaanza tarehe 24 jioni, litaisha tarehe 2. Litaisha tarehe 2, tarehe 3. Yes, tarehe 3. Itaanza kulingana na uwezo wako. Tunaita la kifamilia kwa sababu watoto wa kikosi kazi sehemu kubwa waliokuwa wanafunga safari kwenda familia zao, kwenda mahali huko ambako kiujumla kulikuwa tu ni kwenda kupata maumivu na kuharibikiwa kichwa. Wengi wao baada tu ya shule kufunga tarehe 18, wengi watakuwa wameanza safari kuja. Kwa hiyo kongamano kwa vyote vile halitaanza tarehe 23, tarehe 24. Lenyewe linaweza likaanza mapema kabisa kulingana na njaa, shauku ya watu ambao ni familia ya KIKOSI KAZI. Sasa awamu ni kongamano la kifamilia kwa sura gani? Kwanza ni kongamano la kifamilia kuja kupewa taarifa za familia mpya itakayotokea duniani, itakayokuwa na uhusiano wa mtu na mwenzie kuliko familia yoyote iliyowahi kustawi. Mimi nimewahi kufanya organization ya familia yangu. Siku zote waliponitii na kufuata kila nilipoelekeza, tulikuwa vizuri sana kiasi cha wengi kututamani, iwe ni Tukuyu, kwa sababu wazazi walikuwa Tukuyu na watoto kwa sehemu kubwa walikuwa Lusaka, Zambia. Kwa hiyo iwe ni Tukuyu walikuwa wanatushangaa, iwe ni Zambia, nikienda Zambia watu walikuwa wanatushangaa kwa jinsi ambavyo tulikuwa na ushirikiano na uhusiano mzuri. Lakini baadaye aliingilia mtu ambaye alikuwa anaona kwa nini huyu anatuunganisha, tunamsikiliza, tunamtii, ni mdogo, tunatakiwa mimi ndo nisikilizwe, yeye na watoto wake, hususan mtoto wake mmoja kidogo wakaingiza maneno mengi, na mimi nilikuwa siwaunganishi kwa maneno mengi, nawaunganisha kwa moyo nilionao wa kutaka hususan wawe karibu na Mungu zaidi, na palikuwa panakuwa kicheko full time. Sasa mwingine akahisi kuna faida napata na kula pesa za hao wananipa pesa, kama vile inavyojulikana mchungaji, mtu wa Mungu ni wakula bure. Wakapata nafasi na baadaye tukaacha hayo yawe hivyo, lakini tuwahi kutengeneza organization ya familia. Haikufika huko tuliko sasa hivi KIKOSI KAZI, kwa sababu hawa tukisema tufunge tunafunga, sema tupige kazi wanapiga kazi, sema tu hebu ogopa kutenda dhambi wanaogopa kutenda dhambi. Kwa hiyo mpaka sasa tuko mbali sana. Sasa KIKOSI KAZI itakuwa ni ya kifamilia kwa sura gani? Tutakuwa na wakati mzuri wa kusikia nani amefanya nini mwaka huu. Ulikuwa ni mwaka wa kufanya kitu, kiwepo kitu utakachokifanya ambacho watu, Yesu atafanyika kitu, watu watamtukuza Mungu na kuamini wokovu wako ni wa kweli. Wokovu wako unatakiwa watu waupende kwa sababu ya the way utakavyoishi, vitu utakavyofanya. Sasa utakuja watu watoe ripoti, amefanya nini? Tunaamini kwa walioweza wengine, we mwingine utajua kumbe na we inawezekana. Lakini katikati ya mwaka paliingia na kauli mbiu nyingine, ni mwaka wa kusikia kongamano la mwezi wa 9 isema kongamano la kutuliza moyo. Watu sasa wanahitaji mioyo itulie na wawe na siku nyingi za kuwa na raha. Kanuni, maelezo ya jinsi gani watu watakuwa na raha zilielezwa. Shuhuda nyingi, watu wengi sasa ni kwamba isee, raha imeongezeka sana, raha imeongezeka sana. Sasa ni wakati wa kusikia nini kiliongeza raha kwenye maisha yako. Nini kiliongeza raha kwenye maisha yako? Tutakuwa na wakati wa shuhuda kwa sura mbalimbali. Tutakuwa na shuhuda kwa sura mbalimbali. Tutakuwa na wakati wa kucheka, kufurahi, kusikia walikuwa watandiki vitanda sasa wanatandika, waliokuwa wacheki sasa wanacheka, waliokuwa wananuna muda mwingi sasa wanafuraha muda wakati wote, waliokuwa wanakula kwa shida sasa wanakula kwa nafasi bila kuombewa, bila kutabiwa, kwa kupiga kazi. Na zile kazi walizifanya kwa namna gani, walikutana changamoto gani, walishindia wapi. Litakuwa kongamano la kifamilia. Ni kweli kutakuwa na ujumbe mwingi ambao mwingine utakuwa unahusiana jinsi gani utakuwa kiumbe muhimu wa kutegemewa katika jamii na katika dunia. Kutakuwa kuna ujumbe mwingi ambao utazungumzia heshima ya kudumu, Sisi hatuamini kwenye kuombewa, hatuamini kwenye ushirikina, hatuamini kwenye ramli. Tunaamini kwenye kanuni. Tuko hapa, tumefika hapa kwa kanuni. Sio kwa ramli, sio kwa kunyosha mafuta, sio kwa kupakwa maji, kunyosha maji, kupakwa mafuta, kubebeshwa kitambaa, kupewa chumvi. Yaani sisi tunaamini kwenye kanuni. Penye kazi tunapiga kazi, penye matumizi mazuri, umakini wa matumizi tunatumia kwa umakini. Penye adabu tunakuwa na adabu, penye heshima tunakuwa na heshima, penye unyenyekevu tunakuwa na unyenyekevu. Alafu huko mbele ndiko tunakuja kukutana na baraka kubwa kwenye fahamu, kwenye mili na kwenye maisha. Bila shaka bado tuna kipimo cha kujua umekusudia kweli au la. Cha kwanza ni chakula utakachokula. La sivyo pia tunaalika, tunaruhusu mtu uje ushiriki ibada, nenda tafuta pa kulala, ni kwa ndugu yako, ni hoteli. Hapo hauhitaji kutoa chochote. Yaani hata sadaka yako hatuna mpango nayo. Unajua kuna watu wanafanya makongamano na mikutano, anategemea wingi wa watu ni wingi wa makusanyo. Sisi tunataka moyo wako usikie raha, yani usikie raha. Sababu sisi kwanza kila mtu kwa sehemu kubwa tunaendesha maisha kwa kupiga kazi, sio kwa kutegemea nani atatoa nini. Lakini zaidi ya yote tunafurahia zaidi wewe kustawi na kufanikiwa, sio wewe kuishi kwa shida na mhubiri kupata sehemu ya mali yako. Kwa hiyo unahisi kulala chini? Hapana, kulingana na nafasi ulio nayo, basi njoo lala hoteli, lala kwa ndugu yako, njoo ushiriki hizo ibada. Najua umetamani wakati mwingi, wengi mmetamani wakati mwingi, basi huu ni wakati wa sikukuu hizi ambazo ni sikukuu za wapagani, sikukuu za malaya na walevi, kwa sababu ndio ambao unakuta wanazagaa huko mitaani, anahamia baa hii, anakwenda baa ile, anatoka uchochoro huu anakwenda uchochoro ule, anatoka kunywa hapa anaenda kunywa kule. Ni sikukuu za walevi na wazinzi. Kwa mcha Mungu siku hizo zitumie kujiweka karibu zaidi na Mungu, kujiweka karibu zaidi na Mungu kwa njia ya kongamano hili. Lakini kwa wewe ambaye unataka kulala hapa, kuwapa na kushinda hapa, bado pamoja na wingi wa siku, lakini bado tunaweka kima cha chini ni kile kile. Tuma pesa yako kuanzia 20,000 kwenda juu kugharamia chakula na malazi kwa siku zote hizo. Tuma kuanzia 20,000 kwenda juu kulingana na unavyoweza. Sisi hatunaga mchango wa kiti kwa kiti, kila mtu 3,000 3,000. Tunaanzia tu chini kulingana na kipimo cha kuwapima wanadamu. Lakini huko juu wako watu wanatoa milioni 1, milioni 2, 100,000, 300,000, 500,000 peke yake. Na ndivyo tunavyoendesha. Usiani kwamba hiyo 20,000 yako hata tukiendesha siku 5 huwa inatosha. Tuko watu, wako watu ambao hutoa kiwango kikubwa kukompensate hiyo eneo kidogo ambayo wewe unakuwa unalegalega. Lakini zaidi ya yote tutataka uje na anwani inayoeleweka. Kama una kitambulisho chochote uje nacho, lakini pia uje na anwani inayoeleweka. Tukimpigia mtu aliye karibu na ulipotokea, iwe rahisi kuzikuta data zako. Uje na anwani inayoeleweka. Kama unamjua mtendaji na barozi, eneo ulipo unapotokea. Hatuhitaji utokee Uyole hapo nasema nimetokea Sumbawanga, nimetokea Mtwara, nimetokea Musoma. Tukikubaini kikosi kazi cha Injili ni furu jeshi. Kwanza ufahamu watu walio kwenye majeshi yote tunao kanisani. Na kwa kweli upumbavu tunaushughulikia kisheria na kitaratibu. Kwa hiyo sije mtu ambaye na mambo yako tu ajabu ajabu. Njoo unayetaka kusali, unayetaka raha, uzima, unataka uje uwe mmoja wa watu ambao utakuwa ukionewa shauku, ukitegemewa na watu.
Sijafikiria kuongea sana leo, nitaongea siku nyingine. Utakayejaliwa, unayesikia msukumo, bae pengine siku nyingi umekuwa ukitamani kushiriki ibada za kikosi kazi, naamini taarifa hii ni njema sana kwako. Naweka namba za simu, waweza kutuma pesa kwa namba hizo zote zinasoma Salome Mwampeta, lakini pia waweza kuwasiliana nao kwa maelezo zaidi. Simu hizo mara nyingi tunakuwa kwenye ibada, hivyo upatikanaji wake, upokelewaji wake kuna wakati mwingine si rahisi sana, lakini ukituma ujumbe ukapiga tena tena, hususan Jumapili, Jumatano, Jumamosi, zinashindikana kupokelea masaa mengi kwa sababu muda mwingi tunakuwa kwenye ibada. Lakini ukiandika ujumbe ama ukapiga tena tena kwa masaa mengine yaliyo wazi, utapewa maelekezo ya kina. Nikutakie baraka nyingi za Yesu.